Tuendelee na somo letu la uaminifu na upole. Uaminifu, upole na unyenyekevu. Nilikuwa nafundisha juu ya uaminifu, upole na unyenyekevu. Jina langu ni Mchungaji Wilson Buda. Baraka sasa kwa waaminifu. Baraka kwa waaminifu. Nilisema baraka kwa waaminifu, nilisema sifa za mtu mwaminifu, nilisema dalili za kiburi, nilisema mizizi ya ukosefu wa uaminifu. Kwa sababu mwaminifu ni Mungu mwenyewe, mwaminifu ni Yesu mwenyewe. Tusome katika Zaburi 22:26, Biblia inasema wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele. Mioyo ya kwako wewe, moyo wako wewe, mioyo yetu sisi tuishi milele. Wapole watakula na kushiba, watamtafuta wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele. Baba, wabariki wote, nibariki na mimi pia msomaji. Wainue wote watakaosoma na kusikiza na kupokea mchana wa leo, usiku wa leo, wakati wowote. Mungu wote wabariki na kuwainua. Roho wako Mtakatifu awe juu yao na awe juu yangu pia. Asante kwa kuwa Mungu utakuwa Mungu wao, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Wapole, watu wapole ni watu wanyenyekevu. Watu wapole ni watu wanyenyekevu. Watu wapole, Biblia inatuonyesha kwamba ni wanyenyekevu ambao watarithi nchi. Lakini wamtafutao Bwana wataendelea kumsifu. Ndiyo maana naendelea kusoma vizuri katika Mathayo sura 5 mstari wa 5, anasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Maana ya uaminifu na upole na unyenyekevu, maana yake watashibishwa. Anayeweza kuwashibisha watu hao ni Mungu pekee, Yesu pekee ndiye atakayewashibisha, kwa sababu shamba kubwa limepambwa mazao ya kula waaminifu, ya kula wanyenyekevu, na kula watu wapole. Biblia inasema wazi, heri wapole, wenye upole, maana hao watarithi nchi. Wanyenyekevu, waaminifu watarithi nchi. Hii ni baraka kwa waaminifu, ndio baraka yao. Hii ni baraka ya watu wote waaminifu, baraka ya kila mtu, baraka ya kila mtu, baraka ya watu wao. Kwa hiyo sasa nikwambie mpendwa wangu kwamba waaminifu na wanyenyekevu watajibishwa, lakini Mungu atawaongoza. Jambo la pili, Mungu atawaongoza hao. Zaburi 25 mstari wa 9, Mungu atawaongoza. Mungu anakuongoza, ataongoza kwa sababu ya uaminifu atakuongoza, kwa sababu ya unyenyekevu atakuongoza, kwa sababu ya upole atakuongoza. Lakini tatu, watarisi nchi. Mathayo 5:5 tumesoma, na Zaburi sura 37:11, soma mwenyewe. Hao watarisi nchi. Nne, waaminifu na wapole na wanyenyekevu Mungu atawaokoa. Zaburi 76:9, Zaburi 149:4. Mungu atawaokoa katika tabu yao, katika shida yao. Hii ni baraka kwa waaminifu, ndio baraka tele. Tumeahidiwa baraka tele kwa kuwa waaminifu. Tano, waaminifu hao hao naosema Mungu atawainua. Zaburi 147:6. Waaminifu hao hao Mungu atawainua, atawatoa chini, atawaweka juu, atawaketisha mahali pazuri. Hii imekwisha kuona hata wewe mwenyewe. Daudi alitafutwa machungani ili arudi aje apakwe mafuta, aendelee kuwa nyumbani mwa Bwana, aendelee kuongoza taifa la Mungu. Mungu hataki mtu katili aongoze taifa lake, dikteta aongoze taifa lake. Kanisani Mungu hataki mchungaji mkatili, askofu mkatili, mtu yeyote mkatili, mwenyekiti wa kwaya mkatili, mwenyekiti wa vijana katili, mwalimu wa kwaya katili au mwimbaji katili. Hataki watu wa namna hiyo. Lazima wajishushe, wawe wanyenyekevu, wawe wapole. Hapo watafanya kazi ya Mungu kwa usahihi, hawatakuwa na vita siku zote, watakuwa na amani tena. Hii ni baraka kwa waaminifu.
Tano, tumesema Mungu atawainua. Sita, waaminifu furaha yao itaongezeka katika Mungu. Waaminifu wataongezewa furaha. Furaha nayo unajua isikosekana kwenye maisha ya mtu, kuna kitu kimepungua pale. Furaha itaongezeka katika Mungu. Isaya 29:19. Furaha itaongezeka. Saba, watasikia Injili wapole na waaminifu na wanyenyekevu. Isaya 61 mstari wa kwanza, watasikia Injili. Bali kuna mtu hata kihubiriwa hawezi kusikia, lakini wanyenyekevu na waaminifu wataisikia Injili nao wataokoka. Watasikia habari za Mungu nao watazikubali. Watasikia maisha kubadilika nao watabadilika. Na kama kuna mtu atakayeangalia karibu hii, lazima abadilike, lazima asikie Mungu na abadilike. Jambo la nane, watafichwa siku ya hukumu waaminifu. Sefania 2:3. Siku ya hukumu imefika, Mungu atawaficha, Yesu atawaficha, mfalme atawaficha. Waaminifu hao, wapole hao, wanyenyekevu hao watafichwa siku ya hukumu. Siku ya hukumu watafichwa, nakwambia, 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 siku ya hukumu watafichwa. Hata sasa watafichwa, hawatakwenda magerezani kwa kuonewa au kwa kusingiziwa. Yote hayo Mungu atawaficha. Lakini la tisa, waaminifu Bwana atawahifadhi, atawahifadhi, watakaa milele, watasonga mbele, watabarikiwa kama Yusufu, watainuliwa kama Yusufu, watakwezwa kama Yusufu. Bwana, wataandikwa na kusomwa kama Musa, kama Yoshua, kama Petro na Paulo. Watakwezwa sawa, wamekuwa waaminifu katika yaliyo madogo na yaliyo makubwa. Mungu akubariki sana. Na kukaribisha uendelee kuangalia masomo yetu yanaendelea katika YouTube, Facebook, Instagram na TikTok. Mungu akubariki sana. Karibu, naitwa Mchungaji Wilson Buda. Amina.